Kijiji cha Madholeni, Kitui Mashariki, kimeachwa kwa mshangao baada ya mama mwenye nyumba hii kufukua maiti ya wanawe wawili. Mwana mmoja alistahili kufanya mtihani wa darasa la 8 mwaka 2006 kabla ya kifo chake, huku mwingine akijitia kitanzi mwaka jana.
Hata wakati amekuja tumesikia alikuwa anafanya hii jambo ya kufukua hii maiti. Hakuwa anakaa hapa. Alitoka sijui alitoka wapi.
Yaani mimi sijaona mtu kama huyu. Maiti imechichwa, yani aje afukue atoe. Hata sisi tumeshangaa hiyo kitu.
Kulingana na familia yake, mwanamke huyu alihama eneo hili kwa madai kwamba hakuwa na amani.
Sana sana mimi na jamaa mwingine anaitwa Justus Bula, my cousin. Kwa sababu sisi ni watu wa kanisa sana. Anasema usiku halali, anaona tunamchoma mambo mingi, tunamkimbiza.
Ni makosa kufufua mwili ambao umezikwa bila idhini ya koti.
Kwa sasa kijiji hiki kimesalia mahame, kila mmoja asithubutu kukikaribia, huku Bi Martha akisubiri kufikishwa mahakamani kujibu shtaka linalomkabili. Lulu Hassan, Citizen Nipashe.